Sasa movie inaanza, wapendanao wawili wanapigana mabusu mengi wakizitafuta hisia zao zilipojificha. Basi wakalazana kitandani na kuanza kuitafuta mipinduko, mchizi akishikilia nyama swaswa. Sasa kumbe hao yote tunaoneshwa ni ndoto. Huyu bidada aliyelala hapa kitandani yupo anaota akifanya mapenzi. Ona jinsi anavyoikatikia, unaweza kupima mwenyewe na utamu kiasi gani. Basi yupo bize tu kuzikata nyonga, mara pa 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 pa, kisha akatulia. Hapo mchezo umeisha. Kushtuka anaambiwa kwa hiyo umemaliza, kumbe upo macho. Ndiyo, kwa nini nilale? Hebu endelea, mimi na enjoy kukutazama. Sasa huyu wa michapano anaitwa Mila na huyu ni rafiki yake anaitwa Beti. Mila kujikagua hivi tayari wazungu wameshamwagika. Basi Beti anamwangalia kwa huzuni. Kwa hiyo umefanya mapenzi tena na yule mtu ndotoni? Utakiwa kuwa unakutana naye kimwili kila siku usiku. Jamani Beti, unaongea ni kama mimi napenda kufanya hivi, lakini ni hapana. Hata sijui ni muda gani huwa nafanya hivi, lakini hujafanya chochote ili kujizuia. Nitawezaje kujizuia kwa kitu ambacho nashindwa kujicontrol? Nitawezaje? Hili sio kosa langu. Beti anasema mimi na wasiwasi tu juu yako. Yaani na uzuri wako huo unakuwa unafanya mapenzi ndotoni, unatoa sauti tu na mitetemo, unakuwa unapiga kelele tu ha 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 kama farasi kakupandilia, lakini ni mtamu. Wewe ni mpuuzi, hauna akili. Mila ni kucheka tu, hemu acha huo ujinga. Basi Mila akalala, ila rafiki yake Beti ni kulalamika tu. Kama akija usiku na kutaka kipochi manyoya, si unakataa? Unakuwa unatetemeka tu kama una degedege. Mida ya asubuhi wanaonekana wakijiandaa kutoka na nini, wamekula pamba zao kali. Beti akamuuliza Mila, vipi kama siku moja ukamwona huyo mchizi unayefanya naye mapenzi ndotoni, je, utajisikiaje? Mila anasema sijui, kwa sababu sijawahi hata kufikiria hivyo. Je, vipi utaweza hata kumtambua? Nitamtambua hata kama asipogeuka. Hivi unajua yule jamaa anachonifanya ni pa pa pa, alafu ananikaba. Emu acha, mimi sitaki kusikia hizo sauti, wivu tu. Emu usifike huko. Unajua nini Beti, yule jamaa nitamtambua hata kama nikimwona mgongo wake tu, kwa sababu kila usiku ananifanyia maajabu. Ni pa pa pa. Unajua ni staili ngapi anazonipa? Yaani ni zaidi ya mtamu. Mila mpaka anajinyonya kidole. Beti ndo anachoka. Tunatupa upande wa pili, huyu mchizi anaitwa Steve na huyu bidada anaitwa Ivy. Hawa ni marafiki na hapa ni nyumbani kwa kina Steve. Hawa wawili wanasoma chuo kimoja. Ivy huwa anampitia Steve kwenda chuo. Akiwa anamsubiria Steve, mara kwenye ngazi anashuka kakake na Steve anaitwa Cross. Leo anaonekana tofauti, unamaanisha nimependeza? Namsubiria Steve? Ndiyo, ameenda kuchukua begi lake. Ile Cross anaondoka, Ivy anasema nimekufollow Instagram na nimekuwa nikisubiria unifollow pia. Mchizi anasema nitakufollow nikifika ofisini. Ivy anasema ni follow tu sasa hivi kwa sababu utakuwa busy sana ofisini. Mchizi akakubali, akampatia simu yake, Ivy akajifollow. Sasa huyu Ivy huwa anamzimikia kakake na Steve, yani huyu mchizi Cross. Basi mchizi akasipa zake. Steve naye anaonekana kuzishuka ngazi. Ivy anamwambia kuwa kakako anazidi tu kuwa handsome kila siku, ndio maana yake familia yetu nzima ni handsome, niangalia hata mimi, ona akanako. Ivy akamsonya kisha akasepa. Sasa leo mida ya usiku Mila akaja kwa mpenzi wake anaitwa Ben. Mida hiyo usiku Ben hajalala, yuko macho, anashangaa kumwona Mila akianza purukushani za hapa na pale hapo kitandani. Mara michapano ikaanza, Ben ndo amini anachokiona. Mila ni kuikatikia tu mpaka anajishika kunako. Akaona itosha, akabadilisha style, akakaa doggy style. Ben ni macho tu ndio yamemtoka. Basi michapano ikiendelea. Sasa hii soma la kwanza huwa ni kawaida ya Mila kufanya hivi. Spidi ilivyoongezeka, Ben ikabidi hadi asogee pembeni. He, ni michapo ya kufa mtu, mixer kuifinyia ndani. Beni anaangalia tu. Staili zingine mpaka ni aibu, yupo bize tu. Beni naye katulia tu anamwangalia jinsi anavyohangaika hapo kitandani. Mara akanyanyua mguu mmoja juu, Beni mwenyewe hadi akashtuka. Basi ni mipinduko tu hapo kitandani. Ile kujigeuza hivi, mara anashtuka anamkuta Beni anamwangalia. Ikabidi amke akachukua shuka na kujificha. Hii ni aibu kubwa mno. Nisamee kipenzi. Eti nikusamee? Hiki ni kitendo cha aibu sana kuwahi kutokea. Kwa hiyo hivi ndio itakuwa inatokea kama nitafunga ndoa na wewe. Unamaanisha nini kama tukifunga ndoa? Namaanisha kama tukifunga ndoa kwa sababu bado hatujaoana. Huu upuuzi unaofanya na huyu mwanaume ndotoni umeanza kukomaa sasa. Unapoelekea utanikosa. Lakini nisamee, nisamee tafadhali. Sitaki mimi msamaha wako. Unatakiwa uache hii tabia. Kisha mchizi akasepa. Mila kuingiza mkono hivi anakutana na wazungu weupe. Basi akawaweka mdomoni. He, palipokucha asubuhi Ben anamwambia Mila kuwa amepata safari ya ghafla. Bosi wake amemtuma sehemu akamwakilisha kikazi. Lakini tulisema tutaitumia hii weekend kujipa furaha. Mpenzi, hii ni weekend moja na tunazo nyingi tu zinazokuja. Hata hivyo usijali, narudi kesho na nikirudi nitakupigia. Issue iliyopo hapa ni kuwa Ben anamkataa Mila kimtindo. Kuna hii vita iliyopo mbele yake ni kali, haiwezi. Basi Mila akakubali na pia akamwomba msamaha kuhusu jana usiku. Mchizi anasema usijali, tutatafuta njia ya kulitatua hilo tatizo. Huko nyumbani kwa kina Steve wanaonekana kupata kifungua kinywa. Sasa Cross kakake na Steve akaanza kumuuliza maswali Steve kuhusu rafiki yake Ivy. Niambie, je, amekuvutia? Nini? Hapana kaka, Ivy ni mwanamke mrembo sana. Chuo kila mchizi anamdondokea. Cross anasema mimi sijavutiwa naye. Sawa, ila kama utabadilisha Mawazo utaniambia, mimi ni rafiki yake na nitakusaidia kumpata. Mila baada ya kurudi nyumbani anamwambia rafiki yake Betty kuwa kile kitendo kimejirudia tena jana usiku, na kwa mara ya kwanza Beni amehuzunika. Nini? Nilishtuka nikamkuta yupo mbele yangu na macho yake yalikuwa yamejaa huzuni. Betty anasema nafikiria sasa ni muda wa kwenda kumuona mtu atakusaidia hili tatizo. Betty, mtu kama nani? Mi pia sijui, ila atakayekusaidia tu. Mi naogopa, sijui kwa nini inatokea hivi. Basi Betty akawa anampa pole tu pale rafiki yake. Sasa baadaye Mila anapokea simu ya bosi wake, kuna document ambazo zinahitajika ofisini kwake. Akakumbuka aliziacha kwenye nyumba ya Beni. Basi ikabidi ampigie simu mfanyakazi wake na Beni na kumwambia muangalizie hizo document anazijia. Cha kushangaza mfanyakazi anamwambia kuwa Beni yupo nyumbani. Mila akachoka akajua moja kwa moja kuwa Beni hamtaki tena. Alisema vile kuwa anasafiri kikazi ili tu amkwepe. Basi akaamua kumfuata Beni nyumbani kwake. Kwa nini ulinidanganya? Nilikudanganya kwa sababu nimeshindwa kuendelea. Unamaanisha nini umeshindwa kuendelea? Unaongelea nini? Hichi kitu mimi na wewe siwezi kuendelea nacho. Mimi ni mwanaume na hakuna mwanaume anayetaka kushia mwanamke na mwanaume mwingine. Kwa hiyo unamaanisha mimi nakusaliti? Sio namaanisha, ila ni kweli unanisaliti kila siku usiku. Hata usiku ambao nimelala pembeni yako bado tu unanisaliti. Hem, ngoja kwanza. Kwa hiyo unamaanisha zile ndoto? Mila, zile sio ndoto, yale ni matendo ya kweli. Mimi ndio huwa nipo pembeni na huwa naona kila kitu. Mila, huwa unapiga kelele kama mwanamke aliyepandiliwa na farasi, na bado pia unabadilisha staili za kila aina. Na cha mwisho kabisa huwa unawamwaga wazungu. Lakini umekuwa unalijua ili toka mwanzo, kwa nini unabadilika sasa? Kwa sababu nilizani nitaweza kulimudu. Sikia, mimi nina vita vyangu, lakini hii vita ni yako. Kwa hiyo mchizi amtaki tena. Mila ndo amini macho yake, basi akasipa zake. Basi baada ya kurudi nyumbani, Mila anaonekana analia. Anamwambia rafiki yake Betty kuwa alishindwa kuniambia usoni kuwa nitaki tena. Mbona sielewi? Unasema nini? Ile safari ya Ben hakuwa amesafiri, ni vile tu alinitaka nitoke ndani ya nyumba yake na ndani ya maisha yake. Hapana, hiyo sio kweli. Ben anakupenda sana. Mila ni kulia tu. Ameniacha, ameniacha kwa sababu ya zile ndoto. Huyu ni mwanaume wa pili sasa ameniacha mimi kwa sababu ya hizi ndoto. Basi Betty akawa anampa pole tu pale rafiki yake. Sasa leo mida ya mchana, Steve pamoja na Ivy wanaonekana pamoja. Steve anacheza pool table, Ivy anamvurugia mchezo. Ivy, shida nini? Nimekuwa na kusemesha unijibu. Mimi nampenda kakaako na nimempenda tangia siku ya kwanza nilivyomuona. Sawa, nimekuelewa, nipe niendelee. Hapana, nisikilize Ivy. Ukweli ni kwamba sijawahi kumuona kakaangu na mwanamke yoyote. Ivy akabaki anashangaa. Wewe kweli? Ndiyo, kweli. Kwa hiyo utakuwa umemuona na mwanaume. Hasa hivyo unamaanisha nini? Unajua kuna wanaume wazuri hapa mjini alafu ni mashoga. Hemu ishia hapo hapo. Unajua kakaangu ni mtu ambaye anaamini kama mahusiano hayawapeleki kwenye ndoa basi hayana umuhimu. Kama ni hivyo basi mimi ndo mwanamke sahihi kwake. Steve akacheka, wewe kwa kakaangu? Basi Ivy akaendelea kumbembeleza pale. Steve amuunganishia kwa kakake. Unajua nampenda kakaako na sio wewe. Mimi naelewa. Kwa hiyo nisaidie tu kumwambia. Basi sawa, nimekusikia. Baada ya Ivy kuondoka, Steve akamfuata kakake Cross chumbani. Nilikuwa nataka nikuulize kitu. Sawa, ni kitu gani? Kwa nini sijawahi kukuona na mwanamke yoyote? Kwa sababu bado sijapata. Hivi upo serious? Wanawake walivyo wengi duniani na wewe bado hujampata mwanamke anayekuvutia? Cross anasema ndio maana yake. Unawezaje kusema hivyo? Kuna wanawake wazuri huko nje kama Ivy rafiki yangu. Rafiki yako? Ndiyo. Basi Steve akaanza kumpigia kombe Ivy pale kwa kakake, lakini kakake bado anachomoa tu. Leo Mr. Cross akiwa anatoka zake kazini, anaitwa na mfanyakazi mwenzake. Mr. Cross, unaondoka? Ndiyo, sasa hivi ni saa 11. Nilifikiri tulikubaliana tutaongea. Ndiyo, sema nilikuwa nimesahau. Sijui sasa hivi kama utakuwa ni muda mzuri wa kuongea, ila nipo hapa. Nilikuwa nataka kujua weekend yako itakuwaje. Nina, wiki ndio imeanza, siwezi nikajua. Sawa basi nitakupigia Alhamisi jioni kukuuliza. Basi mchizi akakubali. Huyu Nina naye anampenda Mr. Cross. Leo mchana Mila anaonekana yupo ndani ya gari yake. Kichwa chake kinamgonga kijakaa sawa. Anahisi kuna kitu hakipo sawa kabisa kichwani mwake. Basi akaendelea kuendesha gari na nini, kufika maeneo akasimama, akapiga kelele kwenye gari kisha akanyamaza. Mara akacheka, ni kama kaweuka hivi, akazishika nywele zake na kuziweka puani. Mara akafungua mkanda na kutoka ndani ya gari. Akabaki kasimama kama zombi fulani hivi, akaanza kucheka, mara akaanza kunyatia, akakirusha kiatu chake na kukidaka, akaanza kukilamba, mara akakivilingisha kwenye nywele zake, ni kucheka tu. Mila akatoka mbio. Sasa hapa ndo tunajua kuwa Mila amegeuka kichaa. Akalivua wigi lake, mara akalipiga ngumi, akaanza kutembea kibouncer, mara apige kung fu na nini, kisha akalichanua wezele na kuanza kutembea mwendo wa kudokua. He, hii ni hatari. Mara tena aanze kuruka sambasoti bila kusahau viuno ndo aviishi. Basi muda ukazidi kwenda, Mila ndo kageuka kichaa mazima, akaanza kuzichezea sehemu zake za siri, mara ajipige makalio na kulionyesha wezele lake, mara achezee maji machafu huku anaongea mwenyewe. Mila ni kucheka tu. Kufikia hapa Mila amepotea, hata sehemu alipo haijulikani ni wapi. Huku nyumbani Betty amekaa na mawazo, Mila hajarudi mpaka saa 5 usiku. Basi ikabidi ampigie simu. Simu yake inaita tu lakini haipokelewi mpaka inakata. Mila, upo wapi? Kwa nini upokee simu yako?
Ni kitu gani kinachoendelea? Basi akazidi kumpigia tu, lakini hakufanikiwa kumpata. Asubuhi kwa kina Steve, kakake na Steve akiwa chumbani, mlango unagongwa. Steve, ingia ndani. Kuingia ndani sio Steve, ni Ivy. Mimi sio Steve, ni Ivy. Cross akashtuka, umeingiaje chumbani? Nimepitia mlangoni. Leo nimekuja asubuhi sana kumpitia Steve, tuna darasa la asubuhi, kwa hiyo nikaamua kuwatengenezea kifungua kinywa. Sawa, kwa hiyo Steve yuko wapi? Yupo kule chini anakula, na nimekupikia tambi. Umenipikia tambi? Ndiyo, Steve ameniambia ndio chakula chako pendwa. Ivy anasema kwanza nilishangaa aliposema tambi ndio chakula chako pendwa, kwa sababu huwa ni tabia ya wanawake kupenda tambi. Kuanzia lini tambi zimetengwa kijinsia? Sasa hapo Ivy kavuruga mambo. Basi samahani, akakiweka chakula mezani kisha kuondoka. Wakiwa huko chini wanapata msosi, mara Cross anafika na kusema hauna ruksa kuja chumbani kwangu bila ruhusa. Sikiliza, na kuruhusu kulitumia jiko langu kwa sababu wewe ni rafiki wa mdogo wangu, lakini sio kwa hiki ulichokifanya. Na waruhusu marafiki wa Steve kuja hapa nyumbani, lakini kuna mipaka kwa hilo. Kisha Cross akasepa. Ivy, nilikuonya. Ivy kuangalia chakula alichompelekea mchizi hata hajakigusa. Huku mtaani mida ya mchana, Mila akamdaka mchizi mmoja na kuanza kumuonyesha ishara kuwa na njaa. Nitokee hapa. Akaanza kumfanyia mawenge huku anacheka, huku akiendelea kumuonyesha ishara kuwa anahitaji chakula. Ile mchizi anamtukana Mila akamkimbiza. Mida tena akakutana na washikaji wengine nao akawa anaonyesha ishara kuwa anahitaji chakula. Mchizi mmoja akavua dindala stand by kwa kukimbia, huku mwingine anamuonyesha ishara kuwa na chochote mfukoni. Mila akawashtua kuwakimbiza washikaji wakakimbia. Basi Mila ni kucheka tu, eti mnanikimbia na bado. Mara akaanza kuwashwa, akaanza kujikuna kwenye simu zake za siri. Mara akajishika tumbo tena, nina njaa, akadaba nzi kisha kaila. Basi ni kucheka tu mpaka kalala chini. Basi baadaye anaonekana kula mkate, sijui kaupata wapi. Mila ni kucheka tu. Mara mbu ikamng'ata naye akaipiga kisha kaila. Kujikuna sehemu zake za siri ya kuishi. Baada hapo anachukua mkate wake na kula, kisha akachukua na maji, sijui ni nani aliyempatia hivi vitu. Mila ni kucheka tu, basi akawa na kula zake pale. Huko nyumbani kwa kina Steve, Steve anamwambia rafiki yake Ivy kuwa nilikwambia lile ni wazo baya. Ivy anasema hivi una uhakika kuwa kakako sio shoga? Ivy, hivi ni swali gani la kijinga kama hilo? Kwa sababu mimi sielewi kwa nini ongea na mimi kama hivyo, huku nilikuwa najaribu kumuonesha ukarimu wangu. Steve anasema wanaume wengine wapagawishwa na makalio makubwa. Wanaume wa hivyo huwa wanawapenda wanaume wenzao. Hivi tatizo ni nini Ivy? Au hauwezi kukubali kuwa mwanaume kakukataa? Ivy anasema mimi ni mwanamke mzuri na naijua thamani yangu. He, basi ikawa ni ugomvi pale. Mida ya jioni Mila bado anaonekana tu kitaa, anawashwa na kujikuna tu kila sehemu ya mwili wake. Ile kupeleka mkono puani ni balaa mpaka akaganda, akajishika kwenye makalio, napo kupeleka mkono puani balaa liko pale pale. Basi Mila ni kuangua kicheko tu, kuangalia pembeni akaona bakuli, akalichukua akaliweka kichwani na kuondoka nalo. Akikutana na vitu njiani aviokote na kuviweka kwenye bakuli lake kisha kulibeba kichwani. Beti akaja mpaka nyumbani kwa Beni kumuulizia rafiki yake Mila. Beni anasema mimi sijamuona, wewe pia unajua mimi na yeye tumevunja mahusiano siku kadhaa nyuma, na kuanzia hapa hatujawahi kukutana wala kuongea. Kwa hiyo sasa atakuwa wapi? Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe kwa sababu wewe ndio unayekaa naye. Subili, au itakuwa kampata yule mwanaume wake wa ndotoni na ameamua kukaa naye. Beti akamsonya pale kisha akaondoka. Mida ya usiku Mila akiwa amelala zake sehemu, mara wadudu machiziboto wanaonekana kufika, wakaanza kumpigia mahesabu. Muda huo Mila kalala hana hili wala lile. Basi wakakubaliana pia na kuzivua nguo zao. Ile wamemsogelea mara Mila akashtuka akaanza kupiga kelele, wakaanza kuhangaika naye hapo chini. Ile wamemkamata mara akatokea kichaa mwingine na fimbo akaanza kuwatimua wale wadudu. Mila akabaki anapiga kelele tu pale chini. Siku inayofuata Beti anaonekana kupelekwa mbio mbio na mdada fulani mpaka sehemu ilipokuwepo gari la Mila. Kufungua mlango ndani wanaikuta simu yake, ila Mila mwenyewe hayupo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Mimi mwenyewe sifahamu ni kitu gani kitakuwa kimemkuta. Mtu hawezi kulitelekeza gari lake tu njiani. Basi wakawa wanajiuliza pale maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Leo nyumbani kwa kina Steve mlango unagongwa, kufungua ni mrembo. Basi akamuingiza ndani. Asante, samahani nikusaidiaje? Jina langu ni Nina na ni mfanyakazi mwenzake na Cross. Je, yupo nyumbani? Ndiyo, ngoja nikamuite, tafadhali kaa chini. Basi Nina akakaa. Muda kidogo Cross anafika. Wow, Nina, unaendeleaje? Nipo vizuri, nilikuwa nipo tu hapo jirani, nikaona nipite nikujulie hali. Oh, basi vizuri, nikuletee kinywaji gani? Nina anasema asante, nimekuja tu kukukumbusha kuhusu weekend. Mchizi anasema sawa, kuhusu hilo hamna shida. Basi Nina akaondoka. Huku upande wa pili Mila anaonekana amekaa na chizi mwenzake, huku Mila anakula mkate. Chizi mwenzake naye akaanza kuulilia ule mkate, basi Mila akampatia kipande, basi wakawa wanakula pale. Cross baada ya kumsindikiza Nina anaonekana kurudi ndani. Steve anamwambia hii ndo mara ya kwanza mfanyakazi mwenzako na kutembelea nyumbani. Cross anasema alisema alikuwa mazingira ya jirani ndo maana akaamua kunitembelea, lakini mbona kama ikuonekana kama hivyo? Au ndio mwanamke wako wa maisha? Nilishakwambia hapo kabla sina mwanamke yoyote maishani, lakini alikuwa anakuangalia vizuri, alafu pia ni mrembo. Ndio ikabidi aondoke zake tu. Steve ni maneno 10. Leo jioni Nina anamfokea Cross, na niomba msamaha wa nini? Au naniomba kwa vile ulinisubirisha? Kwa sababu nilikuwa nimekaa pale restaurant kama mwanamke ambaye sina thamani. Nina, niwe muwazi tu na wewe, kiukweli nilisahau kama tuna date. Na samahani pia nilishindwa kupokea simu zako pamoja na text zako. Nina ikabidi aondoke zake tu. Leo Mila anaonekana yupo kitaa, anacheza zake mapiano na nini, mara ajishike maziwa yake, kuoshwa sehemu za asili ndo Kuishi. Ile anatembea zake yupo bize, mara mbele yake anatokea Beti. Mila, oh Mungu wangu, akaanza kumsogelea. Mila, ni mimi Beti, Beti rafiki yako. Mwizi? Hapana, mimi sio mwizi, mimi ni Beti. Mwizi, tulikuwa tunakaa sehemu moja. Mila akakunja ngumi, anataka wasichape. Njoo twende nyumbani. Mila akaanza kumfukuza, toka, toka. Beti anamwomba warudi nyumbani. Mila anamcheka huku anajishika sehemu zake za siri. Ila anamfuata Mila akakimbia, Beti akaanza kumkimbiza. Mara tena Beti anarudi anakimbia, anakimbizwa na chizi rafiki yake na Mila. He, basi Beti akakimbia. Sasa mida ya usiku Mila na kichaa mwenzake wanaonekana wapo sehemu ambayo huwa wanapumzikia. Mila anaonekana ni mwenye huzuni baada ya kumuona rafiki yake Beti ile mida ya mchana. Basi mwenzake ndo akawa anambembeleza pale na nini ili Mila asilie, ila Mila ni kulia tu. Siku iliyofuata Beti akarudi tena ile mitaa aliyomuona rafiki yake Mila na kuanza kumtafuta. Anaenda kwa watu na kuwaonyesha picha yake kama umefanikiwa kumuona. Basi kando hivyo kila anayekutana naye njiani anamuuliza na kumuonyesha picha yake. Kila mtu anasema hajamuona. Akamuona dada mmoja akamfuata kumuonyesha picha ya Mila kama amemuona sehemu. Dada akasema ndiyo nimemuona ule upande wa pili. Basi Beti akavivua hadi viatu vyake akavishikilia mkononi na ukimbilia ule upande wa pili alioonyeshwa. Huko nyumbani kwa kina Steve, Steve anashangaa kumuona kaka yake kala pamba kali. Akamuuliza unaenda wapi? Mchizi anasema leo naenda date na mwanamke. Steve kusikia hivyo akafurahi sana. Leo una date na mwanamke? Mbona unapiga kelele kama ni kitu cha ajabu? Ndiyo ni kitu cha ajabu. Hujawahi kutoka date na mwanamke yoyote hapo nyuma kabla. Kisha akamsukuma wahi kwenda mambo yasije yakaharibika. Steve kafurahi kumuona kaka yake ana date leo. Sasa leo Mila ikiwa anakula zake mitaa, mara mbele yake gari la Mr. Cross likasimama. Mchizi akashuka kwenye gari hadi akatoa miwani akabaki amedua akimwangalia Mila. Mila akaondoka zake. Mchizi aamini macho yake mpaka anayafuta na kumwangalia mara ya pili. Cross akaona itoshi, ikabidi aanze kumfukuzia Mila alipoelekea. Mara anaonekana kurudi hajamuona alipoelekea, lakini mchizi aamini akasimama, sijui nirudi, akajifikiria pale kisha akaondoka. Huenda huyu Mr. Cross ndio mwanaume ambaye aliyekuwa akifanya mapenzi kila siku usiku na Mila ndotoni. Basi mshikaji akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Steve akiwa nyumbani anashangaa kumuona kaka yake amerudi. Akamuita kaka, akageuka, nini kimetokea? Cross anasema nimemuona. Sawa, mbona sasa umerudi? Mchizi akasema nipishe tu, kisha akazipanda zake ngazi kuelekea chumbani. Steve ndo akabaki anashangaa ni kitu gani kilichotokea huko kwenye date. Baada ya kuingia chumbani, Cross anaonekana ni mwenye mawazo mengi. Sasa hapa ndio tunapata jibu kuwa huyo mchizi ndio yule mwanaume wake na Mila wa ndotoni. Naye pia alikuwa akimwota Mila anafanya naye mapenzi ndotoni. Basi mchizi akawa anazunguka tu humo chumbani. Basi mida ya usiku Mr. Cross akafanikiwa kuwapata Mila na rafiki yake. Basi akaletea pale msosi na nini, wakawa na kula zao pale. Mchizi anawaangalia tu wakifanya ukichaa wao, na yeye pia anawasapoti tu. Rafiki yake na Mila akaweka maji kwenye pilau yake hadi Mr. Cross akachoka, ikabidi hadi asimame. Basi wakawa na kula zao pale. Leo nyumbani mlango unagongwa, Steve kufungua ni Nina. Wakasalimiana pale na nini. Je, kakako yupo? Hapana, bado hajarudi. Je, ni sawa nikakaa hapa na kumsubiria? Steve anasema ila mimi nilikuwa natoka kidogo. Nina anasema ni sawa, nitakaa tu hapa na kumsubiria. Basi Steve akakubali kisha akaondoka. Ile Steve katoka tu na kakake Cross anaonekana kufika na Mila. Hapo hapo Mila akataka kumkimbiza Nina, Cross akamzuia na kuanza kumpeleka chumbani. Nina ndio amini anachokiona. Basi akamleta mpaka chumbani kwake. Hichi ni chumba chako. Mila akachukua remote akaanza kuichezea. Cross akairudisha. Sasa ni muda wa kwenda kuoga. Mila akagoma, hapana. Kwa nini hapana? Mimi siyapendi maji. Kwa nini uyapendi maji? Maji ni maisha. Mila hataki kabisa kwenda kuoga. Basi mchizi akambembeleza pale na nini, huku anamuiga jinsi Mila anavyofanya. Basi Mila akakubali kuingia bafuni. Mchizi akaingia na kuufunga mlango. Huku Nina amini alichokiona, mara Steve akaingia. Nina anamwambia kakako amerudi na mwanamke kichaa. Mwanamke kichaa? Ndiyo, amepanda juu. Kichaa kwenye hii nyumba? Ndiyo. Basi Steve akazipanda ngazi haraka haraka. Mara Nina anaonekana kufungua mlango na kukimbia. Mara Steve naye huyo mbio akatoka nje. Baadaye Steve kasimama pembezoni mwa ngazi, kakake Cross anaonekana kuzishuka ngazi huku akashikilia zile nguo za Mila. Angalia jinsi Steve anavyozikwepa hizo nguo, unaweza kupima mwenyewe zina harufu kiasi gani. Kakake ni kumtishia tu. Baadaye anarudi anataka tena kumshika. Steve hataki. Ni kitu gani kinachoendelea? Najua hamna kitu nitakachosema alafu nielewe. Ndio maana yake, kwa sababu mpaka sasa sielewi. Kakangu ninayemjua amemuingiza ndani kichaa ambaye hata sijawahi kumuona maisha yangu yote. Alafu yule sio kichaa, sema tu ana ukichaa fulani hivi. Steve anasema kichaa ni kichaa. Kwanza ni nani? Jina lake anaitwa Mila na ninahisi kuna nguvu kubwa ninashare naye. Ni kama kuna connections zinaingiliana baina yangu na yeye. Yaani kuna connection mnaoingiliana na yule mwanamke kichaa. Mbona sielewi? Nimekuambia hapo kabla, huwezi kuelewa. Baada ya kumwogesha, Mila akaanza kudai nguo zake. Nataka nguo zangu za bei kubwa. Cross anasema subiri, akamletea nguo. Subiri nikuvalishe nguo ya bei zako, nimekufulia na nimekuanikia kule nje. Kwa hiyo hii pia ni ya bei kubwa. Ndiyo, hii nimekununulia kutoka nje ya nchi. Basi akamvalisha pale ile nguo huku anamwimbia wimbo. Basi Mila naye ni kuitikia tu. Baada ya kumvalisha akamwambia nataka nitoke kidogo. Sasa itabidi uniahidi hutatoka humu chumbani na kushuka kule chini. Mila anaitikia tu. Ninunulie biskuti. Biskuti ndiyo, sasa nitakununulia pamoja na juice. Mila kusikia hivyo ni furaha, akapiga kelele mule chumbani, akahisi mpaka kuchanganyikiwa. Basi tulia, niahidi tu hutatoka nje. Mila anatikisa kichwa tu. Nitabaki hapa na kusubiria ununulie biskuti kubwa na juice kubwa.
Ngoja niondoke sawa? Mila anakubali. Basi mchizi akaondoka, Mila ni furaha tu humo chumbani. Baada ya Cross kuondoka, Steve akamuita rafiki yake Ivy nyumbani. Ivy anafika na kumuuliza ni kitu gani kinachoendelea. Ivy, kuna kichaa ndani ya nyumba yetu. Kakangu amerudi na kichaa nyumbani na yupo huko juu chumbani. Unamaanisha nini kusema kakako alikuja na mwanamke kichaa? Mbona sikuelewi? Ivy, kuna mwanamke kichaa humu ndani na yupo huko juu. Hivi unanitania au? Hapana, yupo huko juu. Muda sio mrefu alishuka huko chini akiwa uchi wa mnyama. Wewe kweli? Ndio, nipo serious. Huyo uliona mwili wake? Ivy, mimi nipo serious, hebu acha ujinga. Mimi pia nataka nione, twende ukanionyeshe. Ni kweli yupo uchi? Steve anamwambia nenda kajionee. Mara Mila akatoka huko juu chumbani na makelele, Steve na Ivy wakatoka mbio. Mila ni kuwacheka tu. Wakatoka nje na hizo mia mia. Ivy anasema subiri, kumbe kweli ni kichaa. Nilifikiri ulitaka kujionea mwenyewe, mbona sasa umekimbia? Kakako amemtoa wapi huyu kichaa? Steve anasema mimi mwenyewe sijui. Baada ya muda Cross anaonekana kufika, akamletea biskuti pamoja na juice. Mila kufungua mlango akauwai mfuko, akaichukua juice akaifungua na kuanza kuinywa, kisha akaifunga na kumpatia Cross. Kisha akachukua biskuti akaila kama mashine ya kusagia unga. Cross katoa macho tu. Steve na Ivy ndio hawaamini wanachokiona. Je, umeipenda? Ndio. Wakaanza kucheza cheza pale na nini. Mila akamlisha Cross biskuti. Steve na Ivy ndio wanashinda, kwani mambo siku hizi yameharibika kiasi gani? Basi wakawa wanaimba pale, kisha wakaingizana ndani. Aya, twende. Twende wapi? Kaniletee pochi yangu ili mimi niondoke. Nenda, ni nyumba yenu. Ivy hataki hata kuingia ndani. Baadaye Cross anaingia chumbani anamkuta Mila kakaa kwenye kona. Mila anasema nataka kwenda nyumbani. Cross anasema sawa, kwa hiyo nyumbani ni wapi? Nyumbani sehemu yoyote uliopo. Cross anachoka. Sasa hivi upo hapa na mimi, kwa hiyo nipo nyumbani. Kwanza wewe ni nani? Mimi nimechoka, nataka nilale. Basi mchizi akamnyanyua pale na kumpeleka kitandani. Baadaye usiku anaonekana wamelala pamoja. Cross akampiga busu la mdomoni Mila. Huyo mchizi amejikuta tu na hisia za kimapenzi na huyu kichaa. Basi akawa anamshikashika pale na nini, akimkagua kagua. Asubuhi mtu wa kwanza kuamka akawa ni Mila. Cross anaonekana bado kalala, lakini Mila anavyoonekana ni kama anajielewa. Basi akawa anamwangalia Cross jinsi anavyogeuza tu hapo kitandani. Mara Cross naye akaamka. Mila anamuuliza nimefikaje fikaje hapa? Mchizi anashangaa. Mila anasema au na hii ni moja ya zile ndoto zinazonitokeaga. Basi akaamua kumshika, akashtuka. Wewe ni wa kweli? Umewezaje kunipata? Mchizi hana cha kujibu. Wewe ndio uliyekuwa nyuma ya uso yule mwanaume aliyekuwa akifanya mapenzi na mimi ndotoni. Mchizi anamuuliza tu upo sawa? Ndio nipo sawa. Akawa anajikagua kagua pale na nini. Jina langu ni Mila, nipo sawa. Cross anasema baada ya kukutana na wewe siku kadhaa nyuma, nilihisi kama nakujua na kama tuna connection baina yetu. Basi Cross akamuelezea Mila kila kitu mpaka alivyomleta nyumbani. Basi akamkumbatia pale, mwanaume wa ndoto zangu. Ni furaha iliyoje baina yao. Basi mida Mila anaonekana kufanya fanya usafi na nini kuweka mazingira ya ndani yawe masafi. Mara Steve anakuja, za asubuhi nzuri, lazima wewe utakuwa ni Steve ndogo yake na Cross. Ndio, na nakuahidi sitakusumbua leo, ngoja nirudi chumbani. Hapana, sitakukimbiza na nisamee kama nilifanya hivyo hapo nyuma kabla. Steve akabaki anashangaa. Na kakako ametoka, kuna kazi ameenda kumfanyia bosi wake, ila atarudi mapema, na nimekutengenezea kifungua kinywa, je nikuletee? Huyo wewe umepika? Ndio nimepika. Steve amini. Basi Mila akaja mpaka nyumbani alipokuwa anaishi kabla ya kuwa kichaa. Akawa anapangalia mule ndani na kuiangalia picha yake pale ukutani. Ile Beti anazishuka ngazi, anashangaa kumuona Mila, akamkimbilia na kumkumbatia rafiki yake kwa upendo mkubwa sana. Jamani Mila, akaanza kumkagua, akamgeuza na nini, akamkumbatia tena, amini macho yake, alijua ameshampoteza. Basi Beti ni kulia tu kwa furaha. Baadaye wakakaa chini na kuanza kuzungumza. Mila, ni kitu gani kilichokupata? Mila anasema niliamka na nikamwona amelala pembeni yangu. Mara kwanza nilizani ni moja ya zile ndoto, lakini nilivyomshika nikajua ni wa kweli na ni yule yule mwanaume. Beti ni mzuri, ni kama mwanaume wa kwanza aliyekamilika kukutana naye maishani mwangu. Subiri, kwa hiyo unamaanisha yule mwanaume wa ndotoni? Mila anasema ndio, ni yule mwanaume niliyekuwa nikifanya naye mapenzi siku zote usiku. Beti, unatakiwa umuone huyu mwanaume, yeye ana kila kitu nilichokitaka kwa mwanaume. Leo Steve na kakake Cross wamekaa pamoja. Cross anasema najua unataka kujua kwa nini siku zote nilikuwa sina mwanamke mpaka rafiki yako Ivy akafikia hatua kusema kuwa mimi ni shoga. Steve anasema bro, Ivy ni mtu wa masiala na waga yupo hivyo siku zote. Unakumbuka nilikwambia kuwa ninamsubiri mtu sahihi? Steve anasema ndio, nataka kukuambia kuwa nimempata. Steve akashangaa, unajua Mila sio mwanamke wa kawaida kwangu. Kwangu yeye ni special na pia yupo tofauti. Lakini kaka, ndio kwanza umekutana na huyu mwanamke na isitoshe juzi juzi tu alikuwa ni kichaa. Cross anasema hata kama ingekuwa nimekutana naye leo ningefanya hichi kitu tena na tena. Basi leo Mila akamleta rafiki yake Betty mjengoni kuja kumuona mshikaji wake Cross. Mshikaji akaja wakasalimiana pale. Mila ile anamkumbatia Cross akapiga magoti kisha akatoa pete. Najua hii inaweza kuonekana kama ghafla, lakini sitaki kuchelewesha kinachowezekana. Cross anasema nimekuchagua wewe na kuhitaji Mirabel, wewe ndio kila kitu nilichokuwa nakihitaji maishani mwangu. Mila anahisi kama pressure inapanda hivi. Tangia siku ya kwanza macho yangu alivyokuona, niligundua tu wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Nataka unifanye niwe mwanaume wa bahati sana kwenye hii dunia. Je, utakubali nikuoe? Mila akakubali, basi naye akapiga magoti, kisha Cross akamvalisha pete na wakakumbatiana pale. Na huo ndio mwisho wa filamu yetu ya The Perfect Kiss. Bye.